Baada ya kupokea maoni ya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ambao mmekuwa mkifuatilia masomo yangu katika Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, katika kurasa zangu za Dr. Boaz Mkumbo MD. Nafurahi sana watu wengi mmehamasika kuanza maisha mapya au kuanza mfumo mpya kabisa ili kuweza kuondokana na kitambi cha wanga kwa kutumia silaha ambayo huwa napenda kuita sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi nimekuwa nikifundisha kwa takriban sasa miaka miwili katika mitandao ya kijamii na imewakomboa maelfu ya watu. Nashukuru hadi sasa hivi ukurasa wangu wa Facebook una zaidi ya watu 117,000. Kwa hiyo nitapenda nijibu maswali machache tu yaliyoibuliwa na wapenzi wa makala zangu baada tu ya kulanchi Lishe Bora Hea App. Sasa tunataka tujibu maswali kama sita ya wasomaji wa makala zangu kuhusu Hea App ambayo nimeleta hivi punde. Hea App ina takribani kama wiki kadhaa tangu nitoe au nilete kwenu wanajamii, na imeleta hamasa kubwa sana kwa watu wengi kwamba sasa hivi sasa unaweza ukajifunza mafunzo ya sayansi ya mapishi kwa kutumia simu yako kiganjani mwako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba una simu ambayo tunaita Android smartphone, yani simu ya smartphone ambayo ina Android operating system. Ukiwa na hiyo simu unaweza kudownload hii Lishe Bora Hea App. Nitakufundisha namna gani unaweza ukapakua programu hii katika simu yako na ukaweza kuelimika. Niliona ni busara nikuletee programu hii na nitasema baadhi ya sababu zilizonipelekea nikuletee Lishe Bora Hea App kiganjani mwako. Kwa hiyo sayansi ya mapishi sasa hivi unaweza ukajifunza kiganjani mwako. Swali la kwanza linasema, kwa nini Dr. Boaz umeamua kuleta Hea App na si kuendelea kutumia tu mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter? Ni kweli mitandao ya kijamii nimekuwa nikiwafikia malaki ya watu kwa siku moja kupitia katika mitandao ya kijamii, huwezi kuamini. Lakini kumekuwa na changamoto sana. Unakuta mtu anashindwa kufuatilia makala zote katika mtiririko mzuri. Mfano labda nafundisha kuhusu nyama. Nimeandika makala labda 10 na hizi makala nazitoa katika kwa kuziachanisha masaa kadhaa, natoa part 1, part 2, part 3, part 4. Unajikuta mtu unaweza kusoma part 1 lakini zile part sehemu zingine zinazokuja ule mtiririko unakukosa wote. Kwa hiyo sasa unajikuta wewe hupati maarifa katika mtiririko unaotakiwa. Labda nimetoa video, unakosa muda wa kuziangalia zile video katika mtiririko unaotakiwa. Kwa hiyo unakuta hupati maarifa ya kutosha katika mtiririko mzuri. Kwa hiyo ndio maana nikakuletea Lishe Bora Hea App, ambapo ukisha download, ukishakuwa na programu hii kiganjani mwako, unaweza ukafuatilia masomo ambayo Dr. Boaz ameyatoa kwa wakati wewe ambao unakuwa na nafasi. Labda saa 3 usiku, labda saa 4 usiku, unafungua, unaanza kusikiliza au kusoma au kutizama video, audios mbalimbali na masomo mbalimbali na mapishi mbalimbali ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo unakuwa hauna hofu tena ya kupitwa na somo, kwa sababu masomo unakuwa nayo kiganjani mwako. Ndio maana nika design Lishe Bora Hea App ili uweze kujifunza katika mtiririko mzuri kwa gharama nafuu kwa muda ambao wewe unakuwa na nafasi. Kwa hiyo huyu mtu anasema kwamba kuna utofauti gani wa mdau wa Facebook na mdau wa Lishe Bora Hea App? Ni kwamba tu mdau wa Facebook utalazimika kuwa unatenga muda wako, uhakikishe muda wote uko Facebook unaangalia Dr. Boaz ameposti nini. Wapo watu ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini kuna watu ambao wamebanana kiasi kwamba hawawezi kufuatilia masomo yote katika Facebook, hawezi kufuatilia masomo yote katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo huyu sasa atafaidika kwa kiwango kikubwa sana pale atakapoanza kutumia Lishe Bora Hea App. Masomo atakuta tayari yapo, ni yeye tu mwenyewe kupanga muda wake, muda gani asikilize, muda gani atizame, muda gani asome mapishi mbalimbali ndani ya Lishe Bora Hea App. Kingine huyu anauliza kwamba vitu gani vinapatikana kwenye Lishe Bora Hea App.
Vitu vinavyopatikana katika Lishe Bora Hea App ni vitu vyote ambavyo umekuwa na kiu ya dhati kuvijua. Mfano, tunafundisha kuhusu magonjwa ya lishe kama kisukari, kitambi, shinikizo la damu au presha. Pia tunafundisha kuhusu mambo ya ugumba. Tunafundisha pia mambo ya upungufu wa nguvu za kiume. Ni mada nyingi ambazo zinafundishwa ambazo zinahusiana na mfumo wa maisha na lishe kiujumla. Kwa hiyo tunafundisha kwa kina sana magonjwa hayo na namna gani maelfu ya watu tumewakomboa wameweza kuondokana na haya magonjwa kupitia sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sasa vitu vinavyofundishwa ni pamoja na hayo magonjwa, lakini tunafundisha kwa namna gani? Tunafundisha kwa kutumia maelezo. Tunaandika maelezo, yani Word documents. Tunaandika pia, tunafundisha mapishi kwa kutumia PDF. Unaweza ukabonyeza somo likafunguka, ukaweza kuzoom, ukaangalia picha mbalimbali za mapishi. Mwingine ukimwambia broccoli haelewi broccoli ni nini, lakini ukibonyeza kwenye somo fulani la pishi utaona PDF imefunguka na utaweza kuangalia picha mbalimbali na ukajua, kumbe hii ndio broccoli Dr. Boaz anayezungumzia. Kumbe hili ndio pishi Dr. Boaz analizungumzia. Kumbe ukifika mwishoni hili pishi litaonekana katika picha ya namna hii. Kwa hiyo sasa katika Lishe Bora Hea App utakuta mapishi mbalimbali katika mfumo wa PDF na picha. Na kingine ni kwamba katika Lishe Bora Hea App utasikiliza audio mbalimbali kulingana na mada ambazo nitaziibua kila kukicha. Kila wiki nitakuwa naweka audio zenye saa moja ambazo zitakuwa zinaeleza magonjwa au mada yoyote ambayo nitaiona ni nzuri, namna gani tunaweza tukakutua na magonjwa ya lishe. Mwingine huyu anasema kwamba vigezo gani vya awali mtu anapotaka kujiunga au kutumia Lishe Bora Hea App? Vigezo ni vifuatavyo. Kwanza, uwe ni mtu tu ambaye una kiu ya dhati ya kutaka kula kiafya. Si watu wote wanapenda kula kiafya, ndio maana kuna wengine wanapenda kunywa pombe, kuna wengine wanapenda, yani si wote ambao wanapenda kufanya nini, wanapenda kuweka mwili wao katika mazingira salama. Lakini mtu yeyote ambaye anapenda kulinda hekalu la Mungu, yani mwili wake, ili aweze kufurahia maisha yetu ya kila siku, huyo mtu tunamkaribisha sana aweze kudownload Lishe Bora Hea App. Pia haijalishi iwe mtoto mdogo iwe mtu mkubwa, kama amefikia umri wa kumiliki simu ya smartphone, tunamruhusu kuweza kudownload Lishe Bora Hea App. Tunaona watoto wadogo sasa hivi wanavyoteseka na kitambi, tunaona pia watu wazima wanavyoteseka na kitambi, tunaona familia inavyoteseka na kitambi. Kwa hiyo kupitia Lishe Bora Hea App tutaweza kumhamasisha mwanafamilia na watoto wote kiujumla waweze kubadilisha mfumo wao wa maisha. Kigezo kingine tu ni kwamba awe na uwezo wa kugharimia gharama ndogo ambayo inatozwa katika programu yetu ya Lishe Bora Hea App kwa mwezi husika. Nitakueleza kwamba gharama zipi ambazo zinahitajika, lakini tuna vifurushi. Kifurushi cha kwanza ni kifurushi cha mwezi mmoja, kuna kifurushi cha miezi mitatu, kuna kifurushi cha miezi sita. Kifurushi cha mwezi mmoja utaweza kusoma makala zote, utatizama mapishi yote na utasoma majarida mbalimbali ambayo yamo ndani ya Lishe Bora Hea App yatakayo kusaidia wewe kuweza kukunusuru au kukutibia magonjwa mbalimbali ambayo unasumbuka kwa kutumia sayansi ya jikoni, sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sasa kwa shilingi 5,000 tu. Kifurushi cha pili ni kwa shilingi 12,500 ambayo ni kifurushi cha miezi mitatu. Yaani miezi mitatu unalipia shilingi 12,500. Hii pia utaweza kuona masomo yote bila kizuizi sehemu yoyote ile. Lakini kuna kifurushi cha miezi sita. Miezi sita utalipia shilingi 25,000. Kwa hiyo unaona yule mtu ambaye analipa miezi mingi anakuwa na punguzo. Mfano ukilipa kidogo kidogo kwa kila mwezi kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi sita utalipa shilingi 30,000. Lakini ukilipa kwa mkupuo utalipa shilingi 25,500, 25,000. Kwa hiyo utakuwa na punguzo la shilingi 5,000. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kulipia miezi mingi. Pia unapolipia miezi mingi unapunguza usumbufu wa kuwa unakatiwa huduma kila mwezi. Kwa hiyo ukilipa miezi mitatu utakaa bila kukatiwa huduma kwa muda wa miezi mitatu. Ukilipa kwa muda wa miezi 6 utakaa bila kukatiwa huduma kwa muda wa miezi 6. Hiyo ndo au hivyo ndivyo vigezo vya kuzingatia unapotaka kujiunga na Lishe Bora Hea App. Anasema vitu gani vingine vina msaada kwa mtu ambaye hana hair au Lishe Bora Hea App? Kwa mtu ambaye hana simu ambayo inaweza kusapoti Lishe Bora Hea App, tunaweza tukamsaidia ndani ya The Healthy Eating Academy katika mtizamo huu. Tuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki pia kitawekwa ndani ya Lishe Bora Hea App. Kitabu hiki unaweza ukakinunua katika ofisi zetu kwa shilingi 30,000 tu. Utakaponunua kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga, ambacho kina kurasa zaidi ya 423, tutakupa vipeperushi ndani. Tutakupa kipeperushi cha kwanza kinaitwa kipeperushi cha kijani. Kipeperushi hiki kinakuonyesha shopping list, vitu vyote ambavyo unatakiwa uvinunue unapoenda sokoni. Kipeperushi cha pili ni kipeperushi cha orodha nyekundu. Hiki ni kipeperushi cha vyakula vyote ambavyo hutakiwi kuvinunua pale unapoenda sokoni. Kipeperushi cha mwisho ni kipeperushi cha rangi ya machungwa. Kipeperushi hiki ni vyakula ambavyo unaruhusiwa baada ya kufikia malengo yako kiafya. Labda ulikuwa unapunguza kilo, unahitaji kufikia kiwango fulani. Sasa umefikia katika kilo zako. Labda ulikuwa na ugonjwa wa kisukari, umeweza kumonitor sukari yako kwa muda wa mwaka mmoja, sasa hivi unataka kuresume kidogo. Kwa hiyo kuna rangi ya machungwa. Hiyo yote inawezekana ndani ya The Healthy Eating Academy. Hivi vipeperushi na hiki kitabu vyote vipeperushi unapewa bure kabisa ndani ya The Healthy Eating Academy. Kwa hiyo tofauti na Lishe Bora Hea App, tunaweza tukakusaidia kwa kupata kitabu chetu cha sayansi ya mapishi. Mbali na hivyo pia huyu anauliza sasa nawezaje kujiunga mimi ambaye nahitaji sasa kubadilisha afya yangu, nahitaji kupunguza uzito, nahitaji kuondokana na kitambi, nahitaji kuondokana na kisukari, nahitaji kuondokana na hormonal imbalance, maumivu wakati wa hedhi, ila mimi pia nahitaji tu kula kiafya, nahitaji tu kupata elimu, nawezaje? Mtu yoyote yule anaweza akanufaika na Lishe Bora Hea App. Hatua za kufanya ili uweze kujiunga na Lishe Bora Hea App. Kwanza kabisa, chukua simu yako, nenda katika sehemu ambapo pameandikwa Play Store. Play Store ni sehemu ambapo huwa tuna download program, tunapakua program mbalimbali katika simu zetu za Android au smartphone. Ukishaingia pale, andika search neno Lishe Bora Hea App, Lishe Bora Hea App. Programu yetu itatokeza mwanzo kabisa, ina herufi HE, ina herufi HE. Bonyeza pale palipoandikwa Lishe Bora Hea App. Itakutaka udownload. Bonyeza download. Vumilia kidogo, programu yetu ina kama MB 20. Kwa hiyo vumilia tu kidogo, itaanza kupakua ndani ya dakika 5 mpaka 10, inategemea na internet yako ikoje. Tayari utakuwa umeshaweza kupakua Lishe Bora Hea App. Baada ya kupakua programu hii itaenda moja kwa moja kwenye simu yako. Hebu funga kule ulikokuwa, rudi kwenye simu yako. Bonyeza menu alafu tafuta Lishe Bora Hea App, itakuwepo kwenye screen ya simu yako. Kisha bonyeza pale. Ukishabonyeza itakufungulia, itakuonyesha huduma mbalimbali zilizopo mle. Itakuonyesha mapishi, itakuonyesha menu mbalimbali zilizopo pale juu, zitakuonyesha videos, audios. Kwa hiyo sasa wewe jifanye kama unataka kusoma au kusikiliza video yoyote au audio yoyote. Bonyeza somo lolote. Ukishabonyeza somo lolote, itakutaka wewe ujisajili kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuweza kutumia Lishe Bora Hea App ni kujisajili. Kwa hiyo jisajili kwanza.
Ukishajisajili tu, hatua ya pili itakayofuata wewe itakutaka uweke namba. Weka namba yako, kisha weka namba, itakutumia kodi. Ingiza zile kodi ulizotumiwa pale. Baada ya kuingiza kodi itakukubalia kwenda hatua inayofuata. Lakini kuna wengine ambao unaweza ukaingiza kodi halafu system ikakwambia kwamba kodi ile sio sahihi. Usihofu, usihangaike kutafuta kodi pale juu yake. Hapana, wewe puuzia ile kodi. System huwa ina tabia ya kukutumia kodi alafu tayari imeshaikalili ile kodi iliyokutumia na imeshainakili na imekupeleka hatua ya pili automatic. Kwa hiyo unapoingiza ile kodi inakuwa kama vile unataka kuduplicate zile kodi. Unataka kuiwekea kitu kingine kipya, ndio maana inakukatalia, lakini haimaanishi kwamba inakuzuia kwenda mbele. Kwa hiyo ukishaona inakwambia sio sahihi, wewe bonyeza tena somo lolote, itakupa hatua ya pili ni kuchagua vifurushi. Unapochagua vifurushi sasa itakuwekea kifurushi cha mwezi shilingi 5,000, kifurushi cha miezi 6 shilingi 25,000 na kifurushi cha miezi 3 shilingi 12,500. Kwa hiyo wewe unachagua kifurushi gani unapenda. Baada sasa ya kuchagua kifurushi unachopenda, kwa sababu unakuwa hauna hela katika akaunti yako ndani ya system ya Lishe Bora Hea App, itakupeleka moja kwa moja kwenye menu ya kwenda kulipia pesa. System yetu au mfumo wetu wa Lishe Bora Hea App unaweza kupokea malipo kwa kutumia M-Pesa, kwa kutumia Tigo Pesa, kwa kutumia Halo Pesa. Pia tunatarajia kuanza kupokea malipo kwa kutumia Zantel Pesa, kwa kutumia TTCL Pesa. Kwa hiyo hivyo vitu tutavikamilisha muda si mrefu. Unachotakiwa kufanya sasa, pale juu unaweza ukabonyeza M-Pesa ikakuletea maelezo kwa chini. Unaweza ukabonyeza Tigo Pesa ikakuletea maelezo kwa chini. Unaweza ukabonyeza Halotel au Halo Pesa ikakuletea maelezo kwa chini. Kwa hiyo inategemea wewe tu una mtandao gani. Kumbuka, namba uliotumia kusajili katika simu yako ndio hiyo hiyo namba unatakiwa ufanye malipo utakayopewa katika system yetu ya Lishe Bora Hea App. Endapo ukikosea, umesajili kwa kutumia Tigo alafu wewe ukalipa pesa kwa kutumia Vodacom, utakuwa umefanya makosa. System au program yetu ya Lishe Bora Hea App haitaitambua ile namba iliyolipa kwa sababu haujaisajili. Kwa hiyo namba uliyojisajilia ndio hiyo hiyo namba inatakiwa itumike katika Lishe Bora Hea App. Kuna watu ambao wanaishi nje ya Tanzania na wanahitaji kuwa na Lishe Bora Hea App katika simu. Kumbuka tu Lishe Bora Hea App kwa sasa hivi inaweza kufanya kazi tu katika simu za smartphone ambazo zina Android. Hatujaweza kutengeneza Lishe Bora Hea App ambayo inaweza kufanya kazi katika simu za iOS kama iPhones. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi ni kwamba tunawezaje sasa kukusaidia wewe ambaye uko nje ya Tanzania. Cha kwanza kabisa, uwe na simu ya smartphone. Ukishakuwa na simu ya smartphone, unaweza ukamtafuta ndugu yako yeyote ambaye anaishi Tanzania, ukamwambia akupatie namba yake moja tu ambayo hiyo namba yeye hajaitumia kujiunga ndani ya Lishe Bora Hea App. Yaani namba ambayo anaitumia tu katika mambo mengine, hajaiunganisha na Lishe Bora Hea App. Halafu akishafanya anakuunganisha huku huku Tanzania, halafu anakutumia ile namba aliyoiunganisha. Halafu wewe ukiwa huko labda Oman, ile namba una download ile Lishe Bora Hea App. Ukisha download utaingiza namba aliyokutumia, zile kodi zitatumwa kwa mtu aliyoko Tanzania, halafu utamwambia naomba unitumie zile kodi. Zile kodi zinahalalisha kwamba wewe ndo mtumiaji sahihi wa ile namba. Kwa hiyo akishakutumia, ukishaingiza zile kodi tayari inakubali. Lakini huwezi ukatumia Lishe Bora Hea App kama yule wa Tanzania ile namba aliyokutumia na yeye anaitumia hapa Tanzania, huwezi. Kwa hiyo anatakiwa namba atakayo kuunganisha hapa Tanzania iwe haijatumika katika app yetu ya Lishe Bora Hea App. Baada sasa ya kufanya malipo, utafanya malipo kama kawaida kwa kufuata maelekezo. Usiwe na haraka sana ukaruka maelekezo yanayotolewa. Mfano, ukibonyeza pale kwenye Tigo Pesa itakuletea unatakiwa utume hela kwa namba fulani ya Tigo. Halafu chini inakuambia piga menu nyota 150 nyota 01 leli. Halafu fuata maelekezo, tuma hela kwa kuweka namba iliyopo pale juu, jina litakuja Dau Technology. Dau Technology ndiyo kampuni ambayo inashughulika na kukusanya mauzo yote katika programu yetu ya Lishe Bora Hea App. Kwa hiyo usiwe na hofu, kubali, tuma pesa. Ukishatuma pesa itakuletea ujumbe kwamba hongera, pesa yako imewekwa kwenye wallet. Maana yake ni nini? Maana yake ukishatuma pesa haimaanishi kwamba umejiunga. Narudia tena, ukishatuma pesa ikaandika hongera sana, pesa yako imetumwa kwenye wallet, haimaanishi kwamba umejiunga. Hapana, imemaanisha kwamba pesa yako umeitoa kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa au M-Pesa au Halo Pesa, umeipeleka kwenye akaunti yako ya Lishe Bora Hea App, umeipeleka kwenye pochi yako ya kwenye Lishe Bora Hea App. Kwa hiyo pesa yako ipo, ila haimaanishi kwamba umejiunga. Kwa ili kujiunga tena, bonyeza somo lolote, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuchagua kifurushi tena. Watu wengi huwa wakibonyeza ikiwaambia tena kuchagua kifurushi, wanadhani wanaogopa, wanasema ha, mbona hii system inaniambia tena kulipia mara ya pili? Hapana, mara ya kwanza ilikutaka kuchagua kifurushi alafu ndo ikupeleke kwenye kulipia kwa sababu ulikuwa hauna salio. Sasa hivi sasa chagua kifurushi chochote. Ukishachagua tu tap, ile pesa yako uliyoiweka katika system ya Lishe Bora Hea App itatumika. Tayari utatumiwa message kwamba hongera, umefanikiwa kujiunga na tarehe zako za mwisho kutumia huduma ya Lishe Bora Hea App itakuwa ni tarehe fulani, siku fulani, muda fulani. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafurahia Lishe Bora Hea App. Lakini pale popote unapopata changamoto katika kutumia Lishe Bora Hea App, usisite kututafuta katika namba zetu za huduma. Tunaweza tukakusaidia kukuelekeza wapi ulipokwama ili uweze kujiunga na Lishe Bora Hea App. Sayansi ya mapishi sasa hivi iko kiganjani mwako. Shilingi 5,000 tu unaweza ukainusuru familia yako kama maelfu ya watu walivyofanikiwa kunusuru afya zao kupitia sayansi ya mapishi. Unachotakiwa kufanya tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa na Lishe Bora Hea App katika simu yako. Kama simu yako imejaa magemu ya mpira, kama simu yako imejaa magemu mbalimbali, simu yako imejaa miziki, jaribu kupunguza, halafu weka Lishe Bora Hea App. Itakusaidia sana katika maisha yako. Pia unaweza kumpasha ndugu, jamaa na rafiki aweze kudownload Lishe Bora Hea App. Kingine, ukitaka upate mlolongo mzuri kabisa, nenda kabisa, kuna menu tumeziweka pale juu. Tumeweka kitambi, kisukari, presha, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba. Mwishoni kabisa tumeweka neno manunuzi. Kule ndipo kuna shopping list ya vyakula mbalimbali, yani manunuzi, vyakula gani ambavyo unatakiwa ufanye manunuzi. Na pia kuna audio katika mlolongo mzuri, kuna audio kama 10 ambazo ziko kule. Kwa hiyo nina matumaini kabisa utasikiliza, utasoma na utanufaika na mapishi mbalimbali. Utajua nini leo upike, upike nini kesho na kesho kutwa, na utajua ndani ya Lishe Bora Hea App. Huku hatujifunzi namna ya kujinyima kula. Huku hatujifunzi namna ya kushinikiza mwili wako upunguze uzito. Huku tunajifunza namna ya kutengenezea mwili mazingira mazuri uweze kupona magonjwa mengi ya lishe. Mungu akubariki sana. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini pia naomba unaweza ukatupigia kwa namba zetu za huduma kwa mteja 0767074124 au 0222 760 202.